Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ongezea Yesu shangwe na vigelegele. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Amina. Kuna tangazo, wanawake naomba kubaki baada ya ibada. Pigia Yesu makofi. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Anakuta mhubiri wetu. Nikisema kamata moto unasema kamata. Nikisema kamata unasema kamata, nikisema kamata unasema moto. Tunza moto, peleka moto. Haleluya. Hapo tunampigia Yesu makofi na vigelegele, sawa? Kamata! Tunza! Peleka! Kamata! Tunza! Peleka! Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Anakuja sasa mhubiri wetu wa baraka. Anakuja mnenaji wa ibada hii. Hebu ongeza makofi tena kwa ajili yake na kwa ajili ya Yesu. Makofi tena na tena na tena. Makofi tena na tena na tena. Redi basute na antaya. Yetabasura. Baba, baba, baba mwenyewe.
Haleluya, haleluya. Zea mahante lemosha bahanda rima setele kompradosha bihanda ratatamana makadaba yatosha na hamala kobredia balashete menanta. Hapa ni watoto wako sasa, tunanyamaza, tunanyenyekea. Naomba moto sio wa kawaida, kampake mwanao mafuta, achia mafuta mabichi Bwana, yakabomoe kila ngome, kila madhabahu, yakaponye kila moyo aliyeingia amechoka na kukata tamaa. Wa mtumishi wako anaponena, atakaponena, atakapoendelea kunena, lithibitishe neno lako kwa ishara, kwa miujiza, kwa neema, kwa utukufu wako Bwana. Namwachilia kwenye mikono yako, mtumie kwa pawa hajawahi kuiona Bwana, asiwepo kutoka kama alivyoingia. Tunajiweka wazi, tunakamata moto kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu aliye hai. Nisaidia kupiga kelele kubwa, amina.
Amen. Unaweza kuongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Makofi ukashuka. Nitaomba tusome kwenye kile kitabu. Ukiwa umesimama, naomba tusome kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 15 na kuanzia ule mstari wake wa 4. Ukiwa umesimama, naomba tusome kitabu cha Waamuzi ile sura yake ya 15 mstari wa 4 na mstari wa 5. Waamuzi, kama ukiwa umefika, naomba unisaidie kusema amen. Waamuzi ile sura ya 15 kuanzia mstari wake wa 4, mstari wa 4 na mstari wa 5. Naomba tusome katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Kaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto, akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Alipokwisha akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita. Amen. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Naomba tumalizie kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 106 na mstari wake wa 16. Zaburi ile sura ya 106 na mstari wake wa 18, sorry, 106, 106 Zaburi 106 na mstari wake wa 18. Naomba tusome wote. Katika mkutano wao, miali yake ikawateketeza wabaya. Naomba turudie tena. Moto ukawaka katika mkutano wao, miali yake ikawateketeza wabaya. Turudie tena. Moto ukawaka katikati mkutano wao, miali yake ikawateketeza wabaya. Unaweza ukakaa sasa, unaweza ukakaa.
Naweza ukakaa. Ukiwa umekaa, ninaomba unisaidie kumsalimia jirani yako upande wa kulia na kushoto. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwambie hata kama mimi sijui kukuonyesha upendo, lakini Yesu ameshauonyesha upendo wake kwako. Haleluya. Amen. Kwa jina naitwa John Raymond Chua, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, mwaka wa pili, kozi ya Public Administration. Na kwa neema ya Mungu ni mshirika wa mahali hapa na ni mwanachuo ambaye niko hapa kanisani. Na kwa neema ya Mungu ambayo Mungu amenijalia, niko nimesimama mbele yako asubuhi ya leo. Lakini pia nitoe shukrani zangu za pekee kwa mchungaji wetu na baba yetu na mlezi wetu ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili yetu sisi wanachuo na kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya kanisa zima. Haleluya. Kwa neema na kwa kibali ambacho ametupatia. Lakini pia shukrani ziende kwa mama. Amen. Mama ambaye pia yupo anatulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na mchungaji wetu wa wanafunzi na vijana Pastor Ezekiel Mgonjwa. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia nishukuru kamati yetu nzuri kabisa ya UNIC ambayo imeona pia naweza kusimama asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kushirikishana maneno mazuri ya baraka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ninachotaka kukuambia kwamba wakati wowote na majira yoyote neno la Mungu linapokuwa linakuja, linakuja kwa makusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno la Mungu sio la kawaida. Neno la Mungu sio la kawaida kama ambavyo mtu anapokuwa anaweza kufikiria. Mimi naweza nikaongea na wewe, maneno yako sibaki moyoni mwako, lakini neno la Bwana lazima litabaki ndani ya moyo wako. Maneno yangu yanaweza yasifanikiwe katika maisha yako, lakini neno la Mungu huwa linafanikiwa sana, kwa sababu ni ahadi yake ya kwamba neno lake litafanikiwa sana. Haleluya! Na mimi nakuombea wewe uliyeingia mahali hapa, ambaye uko katika malango haya, ninaomba neno la Bwana likafanikiwe sana katika maisha yako asubuhi ya leo. Jamani, haleluya! Natamani tuzungumzie jambo dogo, nitafundisha kwa habari ya ubatizo, ubatizo wa moto. Haleluya! Ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto. Nami nitafungua na pia kama nikipata msomaji atakayenisomea kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 3 na mstari kuanzia wa 11. Mathayo ile sura ya 3 kuanzia mstari wake wa 11. Na amen.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji. Sema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana. Yohana anathibitisha jambo hapa. Anasema hivi, ni kweli kabisa mimi hapa ninawabatiza kwa maji. Lakini akashuka kidogo akasema kwamba akasema lakini yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na huyo atafanya vitu viwili. Moja, atabatiza kwa Roho; pili, atabatiza kwa moto. Sasa ubatizo ni nini? Kwa maana ya Kiebrania ni baptizo. Baptizo maana yake ni kuingiza ndani ya kitu, kuzamisha ndani ya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ndani ya maji unazamisha, au ni kuchovya. Bwana asifiwe. Baptizo maana yake ni kuzamisha, kuingiza ndani ya, au kuchovya. Maana ya baptizo au batizo katika tafsiri ya Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nimewabatiza kwa maji, na maji haya ambayo nimewabatiza nayo ni kwa ajili ya toba. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya toba, ni kwa ajili ya mgeuko, ni kwa ajili ya kugeuka, mpate kuacha yale ambayo mlikuwa mnayafanya, mgeukie upande mwingine. Jamani, Bwana asifiwe. Mgeukie upande mwingine, alafu mkishageukia upande mwingine, anakuja ambaye ana nguvu ambazo ni zaidi ya kwangu mimi, huyo Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayekuja ukishakuwa umebatizwa ubatizo wa maji mengi, huyo anayekuja anakuja si kwa kawaida, anakuja na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Moja, atawabatiza kwa Roho, hapo atawabatiza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukawa kabisa uko mahali hapa, kuna maisha unaweza ukawa unaishi na hayo maisha unayachukia, na hayo maisha hauyapendi. Nataka nikwambia kwamba yuko mtu mmoja ambaye atakaweza kusaidia kuishi maisha ambayo utakayoyapenda katika jina la Yesu. Paulo anasema ya kwamba lile nisilotaka kulitenda hilo ninalitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisilolipenda kabisa kulitenda hilo nalitenda, lakini lile ninalotaka kulitenda silitendi. Hapo anamalizia anasema kitu cha ajabu sana. Anasema kwamba sio mimi, sio mimi, bali ni ile dhambi ikae wapi? Ikae ndani yangu. Unaweza ukawa hapa, tunakuona unaiba, tunakuona unazini, tunakuona unakunywa pombe. Sio wewe, ni ile dhambi inayokaa ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sio mimi. Kwa Paulo anajaribu kusema kwamba tusimlalamikie mtu anaiba. Hujanielewa? Tusimlalamikie mtu anayefanyaje? Anayeiba. Na ndio maana anaweza akapelekwa gerezani, akitoka bado ataiba. Anaweza akawa amelewa, ameanguka kwenye mtaro, ameumia na majeraha, asubuhi akiamka anaenda tena tena, asubuhi hata hiyo mambo hajaisha, anaenda tena. Kwa sababu gani? Sio yeye, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yake inamsukuma kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe halitaki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Wakati ambapo Adamu amekosea, wakati alipokula lile tunda, kuna kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea kwenye maisha ya wanadamu. Na pia hivyo hivyo, ukiwa unafanya dhambi, unajua dhambi inakufurahisha machoni pako. Unaweza ukaifurahia na kushangilia ukijua ya kwamba unafaidika sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapata raha unapokunywa pombe, unaweza ukapata raha unapozini, unaweza ukapata raha sana unapokula rushwa, unapata raha sana. Lakini kuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako ambacho ni kibaya sana. Unajua ile dhambi aliyoifanya Adamu imeathiri mpaka sasa hivi. Si unanielewa? Yaani dhambi aliyoifanya mpaka sasa hivi imeathiri vizazi na vizazi. Sasa kwa wale ambao hawajamjua Yesu Kristo ndio wako kwenye hatari zaidi. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Yaani ndio yuko kwenye hatari zaidi yule ambaye hajamjua Yesu Kristo. Lakini ni kwa neema ya Bwana sisi tumemjua, ambaye Mungu alimtoa mwenyewe kabisa ili kwamba aihukumu dhambi katika mwili wake, na tayari ameshaihukumu wapendwa. Na ndio maana kuna watu ambao wako hapa, kuna watu ambao mko hapa, hamjaji kufanya tena dhambi. Ukitenda dhambi unakimbia kwenye kiti cha neema ili kupata rehema na neema itakayokusaidia wakati wa mahitaji. Na hicho ni kitu ambacho Mungu anapenda sana. Mtu ambaye anakosea amkimbilie Bwana, aende tena kwa Bwana, amwambie Baba, nimekosa, mimi nimerudi tena, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Iko kitu Mungu anakipenda sana kwa mwanadamu. Kama ulikuwa hujui, kitu ambacho Mungu anafurahishwa sana nacho ni mtu kukimbilia kwenye msalaba. Sio kukimbilia kanisani kuomba, no, kwa sababu usipotanguliza toba, anasema hivi, maombi yenu ni kelele. Kwa hiyo wakati wote ambapo umekosea unaomba ni kelele kwa Mungu. Wakati wote ambao umekosea, uso wa Mungu uko pamoja na wewe. Anasema hivi, ni kwa sababu ya maovu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya maovu yenu. Kwa maanake mtu yeyote yule ambaye anakosea, Mungu wake anampa kisogo. Hataki kabisa ushirika naye. Hataki kabisa. Sasa Yohana anasema mimi ninawabatiza mnageuka, ni sahihi kabisa, ni sawa kabisa, mnageuka. Lakini huyu anayekuja atawabatiza kwa Roho, alafu atawabatiza kwa moto. Maanake anaposema kwa Roho, maanake kuna nguvu utaipokea. Hey, jamani, wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna nguvu utaipokea. Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake wakati anaondoka ya kwamba msitoke hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu mpya, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutokea hapa mpaka miisho Aweze kukubeba na kukuchukua na kukupeleka sehemu nyingine isipokuwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndo anaweza akakubeba, anaweza akakubeba na kuchukua. Roho Mtakatifu anaweza akakubeba na kuchukua. Hauna degree lakini mwanangu unatoboa. Hauna degree lakini unafika mbali. Wakati ambapo kina Petro wanahubiri, wakati ambapo kina Petro wanahubiri, watu walipowatazama wakajua ni watu wasiokuwa na elimu, wakajua ni watu ambao hawajaenda shule hao watu, lakini wakasema walikuwa na Yesu. Jamani mpendwa, uko mahali hapa hauna digrii lakini una Yesu. Uko mahali hapa watu wamekukataa, lakini Yesu yuko upande wako. Yesu yuko upande wako. Uko na Yesu wewe, uko na Yesu wewe, yuko pembeni yako. Yakapa, uko na Yesu wewe. Usiogope ibalataya, usiogope. Ukiogopa, hofu. Unajua Mungu atembea na watu ambao wana hofu sana imesema. Na ndio maana wote aliwaita anawaambia hivi, uwe jasiri, uwe hodari. Mungu anachukua watu, anawabadilisha kuwafanya majayanti. Na ninaona siku ya leo kuna watu ambao wanainuka hapa, kuna watu wanainuka sio wa kawaida. Wakati ule ambao Sauli anatafuta punda za baba yake, alipokutana na Samueli, Samueli akamwambia ya kwamba haujajua hiki ulichokifuata huko, wewe ndio umekuja mahali hapa, hauelewi chochote, haufahamu chochote, lakini agizo moja ni hili hapa, utaenda utakuta watu wengine wakiwa wanatabiri, na wewe utatabiri pamoja nao, na ukiwa unatabiri utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Anasema moto ukawaka katikati ya nini? Katikati ya mkutano, na ile miale yake ikachoma nani? Ikachoma wabaya. Na kutamkia mbaya yoyote kwenye maisha yako, hatakata mbaya yoyote kwenye masomo, mbaya yoyote kwenye ndoa yako, iparaka ile miale ya moto ikawateketeze, ile miale ya moto ikawateketeze, ile miale ya moto ikawateketeze katika jina la Yesu. So ubatizo wa moto ni nini? Ubatizo kwa kuna aina kama kwa hekima ya Roho Mtakatifu au kwa namna ambavyo nimesoma nimegundua kwamba kutokea sasa kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 3 na kuanzia yake mstari ule wa 11 nimepata pale batizo kama tatu. Batizo wa kwanza ni batizo wa maji. Bwana asifiwe sana. Batizo lingine ni batizo ya Roho Mtakatifu, na batizo ya tatu ni batizo ya moto. Bwana asifiwe. Ni ubatizo wa moto. Sasa twende tu kwenye ubatizo wa moto hapo, niende nikamalizie. Kwenye ubatizo wa moto tuangalie vitu vichache, kitu ambacho kinachotokea kwenye ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto. Kwanza nimekwambia kwamba ubatizo ni kile kitendo cha kuzamishwa, kuingia. Bwana asifiwe sana. Kuingia ndani ya nini? Ndani ya kitu. Bwana asifiwe. Sasa ubatizo wa moto ni kitendo cha mtu kuingia katika moto. Bwana asifiwe. Ni kitendo cha mtu kuingia katika moto au katika uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura 19 mstari wa 24 anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Maanake yoyote yule ambaye anataka ubatizo wa moto ni lazima aingie. Hatukulazimishi hapa. Kwa sababu hapa Yohana anasema huyo ajaye atawabatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wewe uwe na desire kubatizwa katika moto. Utakuelekeza pale. Maana yake ni lazima. Hivi unajua jamani, kukamata moto sio mchezo. Nani shiki kuungua kama na moto? Jamani, hamjui kuungua? Basi nafikiri hapo hivi kuna wengi ni mageti makali. Kwa hiyo ni gesi tunawasha. Kwa hiyo unakuta inapozwa chai, mtoto anakunywa chai vizuri kabisa hata bila matatizo, bila kuweka. Lakini sisi tumepitia huko tumeungua. Bwana asifiwe. Yaani kwanza yeye kukikamata kile kikombe cha chai hivi. Sura niliyopenda kukikamata kikombe cha chai, uamue kutembea nacho.
Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, lazima ukubali. Narudia tena, ubatizo wa moto ni lazima ukubali kuzama, kuingia kwenye huo moto. Ukiwa na ufahamu wako, ukiwa na akili zako, unaingia, kwa sababu ubatizo wa moto ni kitendo cha mtu kuingia, anaingia yeye katika moto au anazama katika moto. Sijajua kina Meshaki, Shadraka na Abednego ilikuwaje. Wanawekwa katika moto, wanalazimishwa kuingia pale, lakini hawateketei. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni lazima